Ambacho mimi nilikuwa nataka kukiongea ni kusema swala la spidi barabarani. Unajua hii barabara yetu hii iko busy sana. Sometimes unaweza kukuta mbele yako kuna lori afu nyuma yako kuna lori linakuja kwa kasi. Sasa tafsiri yake ukisema ukae pembeni ili lori likupite inakuwa ni changamoto zaidi, unaweza kaenda hadi mtaroni. Mtaroni ndio maana sometimes nasema ili gari linalofuata nyuma inabidi nitembee kwa spidi isinikute katika ile eneo ambayo nitapunguza spidi. Ndio maana tunakuwa tupo spidi sometimes. Na yenyewe ile inachangia baba kwa sababu iko busy.
Labda mimi niseme kidogo kwenye hiyo. Hapana, hajachangia. Yaani hiyo sio sababu ya kukufanya wewe ukimbie sana kuhatarisha maisha yako. So kama gari iko nyuma yako iko spidi, itakuwa uende pembeni, umpishe yeye apite. Ndio sheria inavyokutaka.
Sasa huwezi kukaa pembeni.
Ukae pembeni. Sasa kama wengi wewe ninyi madereva mnaona hata gari ya wagonjwa inapita inapiga king'ora, wewe baada ya kupisha unaona unakomaa barabarani. Au unaona
Unaangalia na yenyewe mazingira yamekaaje
ni kweli.
Hilo ni gari la king'ora la hospitali, ila sio malori ya
Ndio, ni kweli. Wewe ambacho
Malori
kijanja mno.
unatakiwa kukifanya, unasikia?
malori anavyoendesha malori humu brother.
Unasikia ndugu dereva, ambacho unatakiwa kukifanya, ukishaona vile dereva anakuja spidi kubwa, wewe sio basi kuongeza spidi. Si unanielewa?
Punguza.
Unatakiwa upungue, uende kushoto kwako, upaki, umpishe yani kushoto kwako apite.
Hawa wana changamoto kubwa sana, unaongea kwa vile mshindi barabarani.
Lakini ukisema uende spidi, ndio hapo unaweza kusababisha ajali nyingine mbele.
Na jamani kupaka pale mchangani pembeni.
Unaweza ukamgonga mtu au ukasababisha ajali nyingine.
Unavyopunguza mwendo unaangalia hii gari inayokufuata nyuma iko katika kwenye mwendo gani. Sasa mtu yuko mwendo kasi, yuko speed. Ukibana pembeni ukuta nafasi unayobaki sasa ni ndogo. Maana yake unaweza tafsiri yake inaweza ikakupita likakupuliza ukaenda mtaroni. Na kuwa umeokoa nini hapa sasa?
Asante kaka. Mimi nadhani hapo.
Hawa wenyewe na wenyewe mwape labda semina kidogo kama atakuwa anaelewa. Wa mabasi na matenki. Ni bora hata wanakuwa ni wastaarabu wa makontena, ila wa matenki na wao rusikabu sio watu kabisa.
Kaka, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kwa swali lako hilo. Kwanza ni swali zuri. Alafu pia lina changamoto, sawa? Yaani unapozungumzia hivyo kwa mtu ambaye ameenda darasani, kuna kitu kinaitwa udereva wa kujihami. Sawa? Kwa hiyo udereva wa kujihami ni pamoja na hicho kitu. Yaani kuchukua maamuzi ya haraka ambayo atakusaidia kwa wakati huo. Kwa mfano, uko kwenye spidi yako, uko kwenye site yako, sawa? Upo kwenye site yako unatembea, unaona jamaa, aidha tuseme labda unapandisha, uko kwenye site yako. Unaona jamaa ametoka kule amefeli brake, utaendelea kukaa kwenye site yako? Unabidi ufanyeje?
Unajiongeza.
Ujiongeze. Kwa hiyo ni pamoja na hicho kwamba pale kwa wakati huo ambapo unakuwa upo katikati, unaona kabisa lori hilo huko nyuma na mbele kuna lori, unatoka spidi pale kuhakikisha unajiokoa, lakini yule ni dereva wa kujihami, sio kwamba uko spidi. Na hakuna askari anaweza kuchukulia fine eti umepiga spidi wakati anaona ulikuwa unajiokoa.
Ila kama mnavyotupa semina ya wote hapa madereva bodaboda na tumeelewa kila kitu. Hawa matenki na waruzikabu ningewashauri hawa watatuua. Watatuua na mabasi. Haya mabasi haya watatuua. Sometimes unakuta barabara imeisha. Ametanua, wewe upo kwenye site yako. Unaangalia huku kuna shimo. Hasa inabidi uende wapi? Maana inabidi uende ujirushie kwenye shimo uokoe uhai wako. Wao wanakuwa wastaarabu barabarani.
Asante kwa majibu mazuri ya mabalozi. Na shauri kwamba udereva wa kujihami. Kwenye udereva wa kujihami kuna mambo matatu. Sawa, ukiwa kama wewe ni dereva ambaye uko barabara unaendesha chombo chako cha moto. Cha kwanza, unaendesha wewe chombo chako chenyewe, sawa? Unajua unaendesha cha kwako. Cha pili, unaendesha gari chombo ambacho kiko mbele yako na chenyewe unakiendesha bila kujua wewe. Sawa? Ndio maana askari wengine wanakagua sana taa za brake sijui nini, wanakagua sana. Ni kwa sababu ya dereva ambaye yuko nyuma yako. Wewe ambaye uko nani, wewe uko na chombo hapa. Kila chombo cha mbele na chenyewe unakiendesha, ulifahamu hilo. Vile vile chombo cha nyuma yako, ndio maana wameweka side mirror. Side mirror sio urembo au sio mapambo yale. Unaangalia kitu ambacho kiko nyuma yako, kuna nini nyuma yako. Sawa babangu. Vile vile tunasisitiza miendo kasi, na unapoondoka nyumbani kwako, watu tunatofautiana. Na ukiangalia vidole hivi vinatofautiana, na akili ni hivyo hivyo. Mtu mwingine amevurugwa na mke wake nyumbani, anaendesha chombo cha moto, haelewi O wala A. Wewe ni kwenye tu mafuta. Ulielewe hilo. Mtu mwingine ana madeni, anapoendesha gari anajua kwamba ameshapata hela, anasahau kwamba ana chombo cha moto. Sawa jamani. Mtu mwingine amechukua mkataba wa pikipiki huu, yule mwenye pikipiki amemwambia, bwana, usiponiletea hela kiasi fulani kesho na kunyang'anya pikipiki. Kwa mawazo ni mengi. Hata ukiangalia nyakati za jioni au wabajaji wanaoitwa deiwaka, nyakati za asubuhi anaendesha vizuri, lakini akichukua yule deiwaka anawaza hela, hawazi maisha mengine, anawaza tu hela kwamba niwahi kule nirudi.
Kwa hiyo unapokuwa barabarani, jua unaendesha vitu vitatu. Sawa? Tunaongezea na mtu wa nne ambaye mtumiaji mwingine wa barabara. Kuna mtu mlevi anaweza akakatisha tu barabara, haangalii mbele wala nyuma. Kwa hiyo unapokuwa barabarani uwe na tahadhari, muda wowote unaweza ukapata ajali. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Obadia. Kwa majina naitwa Obadia, ila nilikuwa na ombi tu kwa serikali. Yote tumewaelewa na yote yani yako sawa, ila nilikuwa tunaombi tu kwa serikali kwa sababu ukiangalia njia kutoka hapa Kilimanjaro kwenda Mpemba, yani wakisharuhusu haya magari kunakuwa kuna jamu kweli. Yaani ukisema utoke sasa hizi hapa enda utoboe mpaka Mpemba, yaani ukifika Mpemba unasema Mungu nashukuru nimefika. Yaani kanjia ni kadogo, magari yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo yani serikali ingetuangalia kwa upande wa pili kwamba wangetanua barabara, mambo yote haya yasingekuwepo. Kwa sababu unakuta mnashuka, lori anapita hapo hapo, bajaji, pikipiki, hata lori ikifeli breki kwa kukimbilia hamna. Kanjia ni kadogo, huku mabonde. Kwa hiyo kwa kukimbilia, serikali ingetuangalia hapo, ingekuwa imetusaidia sana. Mimi hayo tu.
Julius, kidogo tu mimi nilikuwa naongezea hapo penye kaulevi hapo jamani, penye mvinyo hapo kidogo tupunguze. Mtu anakuwa amekunywa alafu anaenda spidi tena yani ya kutosha. Yani ukiangalia hata tena ukizingatia watu wengi wanakuwa kwenye movement. Yaani huyu anataka kupita, huyu ana haraka, huyu ana haraka. Kwa hiyo alafu kuna wengine nakuta hivyo mvinyo kidogo. Kwa hiyo kidogo kwenye kamvinyo jamani, na kaspidi kidogo tupunguze.
Selemani Mwalgara. Ni jamani, kwa hayo nashukuru sana kwa kuyaleta hapa kama vijiweni kwetu humu. Lakini sasa kitu kingine jamani, ambacho sisi tunalia kwa Kilimanjaro hii, sisi 100% barabara hii ni chache sana, hii ya kupandisha na kushuka mpaka Mpemba. Lakini wa magari ndio ambao wanatuumiza sana, kwa sababu magari yani kutoka tu Mpemba mpaka hapa, yani walori wa mabasi haya ya Sumbawanga haya, hata kwenye vivuko huko ambako mnasema kwenye vivuko, sisi wa bodaboda tunajua hata ukaweza ukatuambia siku moja tu tukaelewa kwamba kwenye kivuko natakuwa kusimama, lakini unakuta wewe umesimama unaangalia nyuma huko gari linakuja spidi, hata kwamba yani pale na wewe 100% hata kama wewe mwanangu uangaliaje bodaboda asilimia sisi hatuwagi katikati, tunakimbiliaga pembeni sana, kwamba gari hata kama linakuja nyuma angalau na sisi tujihami pembeni. Lakini na njia yetu hii hapa, haya mabasi ya Sumbawanga yanatuletea, ndio maana yani unakuta kabisa sisi mtu yoyote ile spidi akishuka hapa, nikipata bila twende Mpemba, asiniambie huko kwamba polepole, yaani ni mwendo wa basi wakati tunashuka huko. Ndio hilo jamani, mira kwangu tu, labda wa magari na wenyewe ndio wanatumaliza 100%. Ukisema uwe kwenye haki, wewe ambao unazijua haki ndio unatuambia live hivi, lakini tukiingia humo barabarani hamna haki wala nini. Hata mimi nikisema nifuate sheria, labda nimsubiri huyo hapa overtake apite, labda apita ingia. Yaani kwa mfano mtu mwingine anatokea barabara hii hapa anataka apite, nimwachie nafasi, unakuta huko nyuma nkaa, kwa sababu hapo pana vitu vingi, watu kila mtu anakimbia mjomba. Ndio hicho sisi tutakuelewa, lakini tukishaingia humo kila mtu kivyake. Hilo la kwangu.
Kuna mwingine mwenye neno?
Hao mabalozi ambao wamekuja hapa hivi wamekuja kwa ajili ya kusaidia watumiaji wote wa barabara. Sawa jamani? Ukimwona dereva ana overtake vibaya, anakimbia miendo kasi, sio amelewa, ana viashiria vya ulevi, mtu yoyote wewe mrekodi, atawapa namba zao, huwa wanarusha, wanasambaza. Kwa mfano tenki nani container namba fulani hapa ime overtake vibaya, limekimbia vibaya, yule atakamatwa mbele. Sawa jamani? Ndio maana ya kazi ya mabalozi, sio kwamba tu ni wenyewe, hata wewe ni balozi pia. Sawa jamani? Ili wameleta kwa ajili ya kupunguza ajali au kumaliza kabisa ajali. Ukimwona mtu ambaye ana viashiria vya kuvunja sheria vya usalama barabarani, unaripoti sehemu yoyote ambayo utaona kwamba itakusaidia. Asanteni sana, tunaweza tukaendelea na kazi zetu zingine.